Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi CCM Livingstone Lusinde amemshauri aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho ambaye pia ni mbunge wa kuteuliwa Dr. Bashiru Ali kuachia nafasi ya ubunge kufuatia kutoa maneno ya uchochezi kati ya watawala na wakulima, hali iliyotafsiriwa kuwa ni kutokuwa na imani na rais ambaye ndiye aliyemteua kuwa mbunge. Lusinde amesema hayo jijini Dodoma kutokana na kauli alizotoa Dr. Bashiru wakati akizungumza katika warsha ya kitaifa ya mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania MVIWATA mkoani Morogoro.
Tangu ameingia madarakani Rais Samia Suluhu Hassan na kuweka vijana wapiga kazi pale kwenye Wizara ya Kilimo, Bashe pamoja na mwenzake Mavunde na katibu mkuu Shupavu, bajeti yetu ya kilimo imepanda kutoka 250 mpaka 950. 950. Na juzi tulikuwa tunazungumza na Mheshimiwa Waziri, anasema wamepata fund ambazo zinaweza zikatufikisha mpaka trilioni 1. Dr. Bashiru ambaye ni mjumbe kwenye kamati hii hajawahi hata siku moja kuitisha press kumpongeza rais, kumshukuru. Sasa mimi nashangaa Dr. Bashiru anatufundisha nini? Kwa sababu sisi wa Tanzania serikali yetu haina dini, lakini sisi tuna dini. Hata kwenye dini tunatakiwa kushukuru. Kwa yeye hakupashwa kukereka kwa kuzidisha uchawa. Yeye ndo alipashwa kuwa chawa mkuu, kwa sababu yeye ubunge wake unatoka Ikulu. Umeelewa? Yaani mtu ambaye ugali wake unatokana na Ikulu, anakerekaje Ikulu kusifiwa kwamba amefanya kazi kubwa? Tulimtegemea yeye ndo aendelee kuongoza mapambio kama alivyokuwa akiyafanya pale mwanzo, badala ya kukereka. Ndio maana tunamtaka kama anakereka uchawa umezidi, na yeye ndo alikuwa anaongoza wakati ule kutuibisha mapambio, basi apishe.